Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Mkono mmoja weka kichwa chako, wa pili weka kifuani pako. Kwenda nitamke kabla sijaanza kuja kuwaombea, lakini lazima kila kitu ambacho kiko ndani ya mwili wako ili ubaki kuwa huru, lazima ufalme wa kuzimu ukuache. Bwana Yesu apewe sifa. Ya ufalme wa giza ufanyeje? Ukuache. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, tumia mtumishi wako kama upendavyo. Asante pia kwa ajili ya washirika hawa ambao wamekuwepo hapa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wako. Ninakushukuru pia kwa ajili ya malaika waliojumuika pamoja na sisi. Sasa muda huu hawa watu wamekuwepo hapa, kila matatizo, kila shida, vita ambazo zimesimama katika mili yao ziharibiwe. Ufalme wa giza uharibiwe, na kila udhaifu ndani yao uharibiwe. Shetani una nafasi ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Hebu sema, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa, kila mauti iliyotumwa ndani yangu ifutwe, iharibiwe, ivunjike kwa jina la Yesu. Shetani, achia maisha yangu. Ewe magonjwa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hauna nafasi ndani yangu. Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa, ninaomba mahali popote nilipokosea, naomba rehema, unirehemu Bwana. Kuanzia muda huu, neema yako iwe juu yangu katika jina la Yesu. Amen.